Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tunavyoona hapa uwanjani, kinachofuata sasa Mheshimiwa Rais ni halaiki. Halaiki hii imejumuisha wanafunzi wapatao 600 kutoka katika shule zetu za msingi Tanzania bara na Zanzibar. Na hapa leo katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru wataongozwa na mkufunzi wao Warda Hamid Hamad. Karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, onyesho linalofuata sasa ni onyesho la halaiki. Halaiki wataingia uwanjani. Mara baada ya kuingia uwanjani, watasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inapendeza, inafurahisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, taifa linaendelea kuwa imara mbali na changamoto mbalimbali ndani ya miaka 60, lakini taifa bado lipo imara, linafurahia uhuru wetu na amani ya taifa letu kama inavyoonekana mawimbi hapo yanasonga mbele. Ila taifa letu bado liko imara, tunatimiza miaka 60 ya uhuru kama kauli mbiu yetu inayosema Tanzania imara, kazi iendelee, kama unavyoiona mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukutangulizia wakufunzi ambao waliofundisha halaiki hii. Wa kwanza ni Felician Filipo, Goodluck Kigoti, Kasim Delo, Wenina Dominic Masawe, Grace Kabohora. Bado vijana wa halaiki wanaendelea kufurahia kwa kutimia miaka 60 ya uhuru wetu. Wanaonyesha hamsha, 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 vijo, nderemo na hoihoi, wanashangilia tumefika leo miaka 60, vijana wako tuko imara, tuko vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, uchumi wa taifa letu unategemea afya za wananchi wake. Hivyo basi, vijana wanatengeneza herufi zinazosomeka afya zetu ndiyo mtaji wetu. Ni hakika kabisa afya zetu ndiyo mtaji wetu, na ndiyo maana leo tupo uwanjani sote tunashangilia. Sote wazazi, walezi, hata viongozi wetu tunashangilia. Hilo ni umbo linalosomeka afya zetu ndiyo mtaji wetu. Bado ninaendelea kuwataja wakufunzi waliofundisha halaiki hii. Kasim Nyota ambaye anatoka shule ya Hazina, Daudi.
Wanafurahisha, wanapendeza na yote wanayatimiza. Tunashangilia miaka 60 ya uhuru wetu kama inavyotuambia kauli yetu, Tanzania imara, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaendelea kutuonesha burudani zao. Hivi sasa watacheza ngoma, watakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Ni kweli kabisa, taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Maneno haya aliyasema baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi tuna kila sababu ya kuenzi utamaduni wetu. Vijana wanashangilia kuonyesha utamaduni wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana ndo wanaanza kurithishwa sasa utamaduni wao vizazi hadi vizazi. Hivi sasa wanakwenda kucheza ngoma za asili mbili. Ngoma ya kwanza ni Mabobe kutoka mkoa wa Kigoma na Masewe kutoka kusini mwa Tanzania.
Yeah.